Okay, sawa. Mambo vipi? Karibu kwenye exclusive interview. My name is Modoo, Mr. On Air, man of the match, na leo niko blessed. Baraka za nguvu sana, kubwa nyingi sana. Niko hapa na Aneth Godson. Hilo jina linaweza likawa geni kwako, lakini nikutajia Trix Tonic utakuwa umemfahamu, si ndio? Tupo naye hapa in the building, tunazo story nyingi sana za kupiga. Tunao mengi sana kuzungumza. Ako na kichupa kipya kinaitwa Napiga X. Tutazungumza nayo pia kuhusiana na hiyo Napiga X, idea imetoka wapi na mambo kama haya. Mimi naitwa Modoo, Mr. On Air. Big shout out kwa man behind the camera. Lakini pia wadhamini wangu wakubwa ni Kaka's Pizza. Niko hapa M Mall pale ambapo nikitaka kula pizza nzuri nafika hapa M Mall, lakini pia tunafanya delivery mpaka mlangoni, pizza zikiwa za moto kabisa, mambo yanakwenda fresh, si ndio? Niko na Trix Tonic. Yo, you good?
Yo, I'm good. What's up?
Mamiwani makubwa nini?
Niaje?
Unyamwezi kibao.
Vipi?
Kweli nakubali sana.
Yeah.
Remember last ilikuwa kama Ijumaa hivi nilipata call kutoka kwa meneja wako kuhusiana na interview.
Okay.
Ile call ilinishtua kidogo kwa sababu kupiga story na Trix ni kitu fulani hivi kizuri sana, umeona?
Okay. Okay.
By that time pia mwenyewe nilikuwa na plan za kumtafuta Trix tuzungumze naye mengi sana kuhusiana na ngoma zake na music game pia inaendaje.
Sawa sawa.
Nikasema okay, rahisi sana. Tu arrange Jumapili kama leo tumekaa hapa tunapiga story nyingi na Trix Tonic, si ndio?
Yeah.
Subscribe hapo chini, bonyeza pia na alama kengele, si ndio?
Yeah.
Kitu ambacho ulikuwa ufahamu, Trix amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 12, si ndio? Anashare birthday yake kubwa na Nicki Minaj, right? Ona, wote ni rappers, female rappers na wanafanya poa kinyama.
Yeah. Yeah.
Nakubali sana. Kitu ambacho ulikuwa ufahamu pia yuko kwenye management kubwa sana hajawahi kutokea, inaitwa Hands Down Records. Makao makuu pale Texas nchini Marekani, si ndio?
Yeah.
Unyamwezi sana, na kesho kutwa anakwenda Kenya kwa ajili ya show. Tunao mengi sana kuzungumza hapa.
Okay.
Kabla ya kufika kwenye kupiga X, kabla ya kufika kwenye ni check na vitu kama hivyo, tuanzie kwako wewe.
Okay. Okay.
Ulizaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Ah, nilizaliwa tarehe 8 mwezi wa 12. Yeah, hiyo ndio siku ambayo nimezaliwa mimi Trixie Tonic.
Kumbe sijakosea eh?
Yes.
Tarehe 8 mwezi wa 12 wapi? Arusha.
Ah, nimezaliwa Arusha.
Na umekulia Arusha.
Yes.
Primary
Ah, nimesoma primary nyingi sasa, kwa hiyo nitaanza kuongea ongea itakuwa Greenview.
ile ambayo umemaliza darasa 7 ile. Grandview.
Yeah.
Na O level
O level nimesoma Lomwe Secondary iko yeah, iko Pareni.
Mwanga, something like. Alafu advance ukaenda kukiua wapi?
Nikasoma St. Teresa, Teresa Girls iko Kisongo.
St. Teresa. Okay. Kwa hapa tuna slang sana, unyamwezi sana, si ndio?
Yes, yes.
Nakubali, si ndio?
Yeah.
Marekani kama wote. Kitu ambacho ulikuwa ufahamu kuhusiana na Trix ni kwamba hapa kuna degree ya Human Resource Management kutoka pale Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Miaka 3 amesongoka. Alipomaliza akasema okay, ngoja tuweke hii degree pembeni, tukomae na rap game. Na hivi sasa anakiwasha vizuri sana.
Yeah.
Ukitaja top 5 ya female rappers hapa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja yeye kwa sababu anakiumanisha kinoma noma, si ndio?
Kinoma noma, yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na hii ngoma yako mpya kwanza, yanapiga X, kabla ya kwenda kwenye vitu vingine. Idea ilitokea wapi?
Ah, mara nyingi huwa naangalia kuna kitu gani kina miss katika career yangu, katika career ya mziki wetu.
Okay.
Ah, kwa sababu mi ni rapper tayari, kwa hiyo nikajaribu pia kujaribu kufanya dancehall ambayo itawavuta watu wengi, wataenjoy, watabeng nayo. Napiga X ni idea kubwa kwa sababu mtu yote anaweza akaitumia, awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mtoto. Kuna vitu vingi si binadamu vinatuface, matatizo, kukwamishwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo hiyo idea inawahimiza wao wasisikilize, wapige X and then wa keep forwarding mbele. Yeah.
Kama inspiration fulani hivi kwamba keep doing no matter what, si ndio?
Yes. Keep doing it. Yeah.
Is it dedicated to someone? Kwa sababu kuna mistari pale unapoanza kabisa unasema sijui kuna mtu amekublock and so many stuff like that. Mwisho wa siku unasema baba, mimi sina muda wa kudanga, si ndio?
Yeah.
Unajiita star, huna hata kiwanja na vitu kama hivyo. Is it dedicated to someone?
Ina dedicate kwa watoto ambao wanadhani inawagusa, kwa kumaanisha kwamba wanaume wengi wanajua kwamba wanawake wanawadepend. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tukawa block tu alafu tukafanya mambo yetu fresh tu.
Au sio?
Alafu unakuta saa nyingine pia unakuta mtu anaringa, anaongea sana, hana hata kiwanja, hana hata kibanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahisi ni vina play part kwa watu tofauti tofauti. Yeah.
Okay, sawa. Turudi kwenye Hands Down Records, ndio? Bonge la management yaje kutokea.
Okay. Kabisa.
Tukiuliza rappers wa hapa Arusha, rappers hapa Tanzania, wasanii hapa Tanzania ambao wana management ambazo ziko Marekani au ziko nje ya nchi ni wachache sana.
Yeah.
Uzuri wa bahati, wewe ndo wa pekee kutoka Tanzania chini ya Hands Down Records, ndio?
Okay.
Ni bonge la blessing, bahati kubwa sana.
I wanna know a little bit about it. Ulipataje huu mchongo kwanza?
Mimi kipindi nafanya harakati za kusoma chuo da, nilikuwa na rekodi pale kwa producer Kita wa Kikosi Kazi. Kwa hiyo ni bro, ni mtu mzima sana, alikuwa ananiamini, ana believe in me. Alikuwa wana watu ambao ni wa Tanzania wako Marekani wanaanzisha hiyo Hands Down Records.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi wawe na Mtanzania mmoja kwa sababu kuna Mtanzania pale kwenye management. Kwa hiyo wakawa wanahitaji awe ni star sana, asiwe star, awe anajulikana, anamtaji mtu ambaye yuko vizuri, ni hustler. Kwa hiyo producer Kita akasema kuna msichana ni baddest rapper, anajitahidi, anafanya mziki, anasoma, ni Trixie Tonic na nini na nini, basi atume kazi zake. Wakatuma kazi, wakazimodify, then nikawa verified, nikatumiwa documents za kusign na kila kitu. Kwa hiyo mchongo ulianzia hapo. Kwanza shout out to producer Kita sana, ni baba mlezi wangu.
Mwanzo ulisainiwa lini rasmi?
Mwezi wa pili mwaka huu.
Tuna ngoma mbili mpaka sasa hivi ndani ya
Tuna ngoma nyingi, ni mbili tu mnazijua.
mbili ndo ambazo zimetoka.
Yeah. Ziko nyingi.
Lakini kwenye ngoma yako Napiga X sijasikia ukiwapa shavu. Labda nisikia Hands Down Records. Au kuna sehemu labda mimi sijasikia because nimesikiliza several times.
Kwa hiyo maana yako ulitaka niweke?
Ni kwamba nisikie Hands Down Records unyama fulani hivi utajwe, au hawataki kupewa shavu, hawataki kutajwa tajwa.
Hapana. Unajua hivi vitu,
Kwa sababu zipo management ambazo wewe tunakusponsor kila kitu lakini usitutaje, si haina haja ya kutaja.
hivyo vitu vinaenda na makubaliano na namna tunavyoamua. Hakukuwa na umuhimu wa kufanya Hands Down Record kwa sababu watu wanajua tayari mimi ile ndo record label yangu na ndo wanaonisimamia. Yeah, kwa hiyo kama tutaendelea tutaamua kazi nyingine tuweke majina, lakini mchongo mzima kusimamia kila kitu ni wao wenyewe.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
So wale wanakusponsor each and everything.
Each and everything. Na kuna tour nyingi zinakuja, lakini pia Trix yuko Arusha, yuko Tanzania, lakini muziki wake unalia Texas, unalia Marekani, California, unalia South Africa, unalia everywhere.
Na kwa tukienda Texas pale unyamwezi sana tuna drop vizuri.
Sana. Lazima ngoma ile ile hata nikifanya show zangu zije zikawa.
Ushakupiga show nje ya nchi?
Hapana.
Kwa kama nilivyosema mwanzoni kwamba utaenda Kenya. So is it the first time sasa kwenda kuperform nje ya nchi?
Yes, itakuwa the first time. By the way, hiyo mchongo wa Kenya imekuja kulingana na project ya X.
Napiga X.
Napiga X.
Okay.
Nimepata kule kuna maproducer pia atakuwepo Dunga. Yeah.
Unadhani ndo ngoma yako yenye mafanikio zaidi kuliko ngoma nyingine zote ulizopiga?
Yes, zaidi imeenda sana everywhere.
Ukicompare ni Check na ukicompare na Napiga X.
Ni Cheki ni ngoma kubwa sana ambayo nadhani kiutamaduni wa Tanzania wa huku kwetu kidogo ni ugumu wao kuelewa. Lakini ukizungumzia X ndo nimewaleta penyewe wa Tanzania. Yeah, kwa hiyo zina utofauti kidogo lakini ni ngoma zote kubwa.
Nani amedirect hii video?
Amedirect director Oki pia na Bro Fidovato pia alikuwa ana yes.
Okay. Kichupa kizuri sana, kinagongwa sana Clouds, tunaona Wasafi kinagongwa, kinapaa sana.
Asa. Yeah.
Unafikishaje ngoma zako huko mbele? Wengine labda wanashindwa kufikisha. Unafikishaje? Njia gani unatumia wewe ngoma zako ziende viral?
Okay. Nadhani kila mtu ana njia zake. Mimi nimetengeneza njia zangu sana. Kipindi nasoma nimetengeneza njia sana, nimekuwa karibu na watu tofauti tofauti, nimefanya mazingira yangu tofauti tofauti. Kwa hiyo muziki wangu unaenda mbele kwa asilimia yangu pia kubwa. Kama ni kwenye 100 na yangu inaongezeka hapo 50. Kwa hiyo nimepambana kutengeneza njia zangu. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka apate mafanikio ambayo labda mimi napata au njia anazopita, ni cheki tu, nipo nitampa.
Au sio?
Yeah.
Wa motivate tu, au sio?
Yeah.
Nakubali.
Kabisa.
Sasa huwa unaandika mwenyewe ngoma zako zote?
Yeah, naandika mwenyewe.
Hakuna mtu kukupigia wino, mwenyewe tu.
In case labda mtu ni ngoma yake anataka labda kuwaniekea kitu chake.
Ngoma yako personal yoyote ambayo ushakuandikiwa?
Hamna.
Hakuna.
Yeah.
Sawa, but then nitakuwekea link kwenye description hapo ya video Napiga X. So ukishaangalia interview hii, ukienda kwenye description pale utakutana na hiyo link. Nenda kacheki hiyo video, support our local music. Angalia pale, comment chochote kama kuna kitu cha kuongeza, kama kuna kitu cha kurekebisha pia. Trix iko wazi sana, si ndio? Au check na mimi pia naweza connect naye kama kuna chochote ambacho natamani au labda kuna collab natamani kupiga na Trix Tonic.
Yeah.
Sasa hivi matawi ya juu sana. Nakubali sana. Let's talk about something ambayo ipo kwenye vichwa vya watu wengi sana hapa hii town.
Okay. Yeah.
It's all about Brown Sugar Queens. Sawa.
Yeah.
Alafu baadaye tutarudi kidogo tugusie kuhusiana na ngoma zako.
Okay.
Kama sikosei, Mwaka 2018 au 17 19 hivi, if I'm not mistaken.
Okay.
Kulikuwa kuna kundi ambalo linafanya vizuri sana. Si lingine isipokuwa ni Brown Sugar Queens, right? Na ile kundi lilikuwa nafanya poa sana kiasi kwamba watu walikuwa tension kusubiria ngoma kila baada ya ngoma, umeona? Tukasikiliza ngoma ya inaitwaje ngoma yenu ya kwanza mtoa?
Sasa sikuwepo saa hiyo eh.
Take Over. Ah, haukuwepo eh?
Sikuwepo.
Sawa. Ile ngoma ikafanya poa sana, by the way haukuwepo. Nataka tuanzie hapo hapo. Kwa nini mpaka pale haukuwepo?
Okay.
Ilikuwaje mpaka sasa hivi tunaona group kama liko muted? Brown Sugar Queens hatuelewi imekufa au ipo ina operate kimya kimya. What happened?
Ah, hilo swali lako natamani nilipige X, lakini ngoja nikujibu.
Nijibu tu, usilipige X.
Ah, kwa watu ambao hawajui, briefly nielezee kidogo kwanza kabla ya kuingia kwenye hiyo swala la msanii mpaka unaanza kusikika, umepita sehemu tofauti tofauti sana.
Nakubali.
Umechangia kupenya njia tofauti tofauti. Trixie wanaweza watu wakawa hawamjui, maana sijapata muda wa kukaa na watu sana kwa sababu nilikuwa busy na shule, lakini pia Trixie ameshafanya hustling nyingi chini chini. Brown Sugar Queens mimi ndo group nimeform mimi hapa. Mimi kama mimi. Nilivyotoka Dar, kipindi niko likizo, nilikuja Arusha katika kutaka mziki wangu usikike au nijulikane pia. Nilikuwa natafuta project tofauti tofauti, silali, nifanye nini au nije na kitu gani, project gani. Kwa hiyo by that time nilikuwa studio ni kwa DX pale. Nikamwambia bwana bro, nataka nitengeneze group la watu wachache wasichana wa marapa, tufanye project, afikiri mtu awe anafanya project yake mwenyewe mwenyewe.
Okay.
Ah, idea nzuri, kwani usifanye? Nikampigia Lisa. Msichana fulani anaitwa Lisa, naenda ameingia kwenye muziki sasa hivi. Nikamwambia vipi? Maana yeye yuko kwenye project zangu nyingi. Ni fan wangu mkubwa, labda kama hataki tukuongelea, lakini ni mtu ambaye yuko kwenye project zangu nyingi, ameshakuwa. Okay, nikamwambia, akanitumia ngoma amefanya na mdogo wake ya rap.
Okay.
Pia nikaambiwa kuna msichana mwingine naye anafanya vizuri, mpigie, anaitwa Halei. Nilimpigia na yeye hiyo siku nikakutana na huyo msichana Zediwadi, nikaambiwa na yeye unaweza kumweka na nini na nini, naye akaniambia mimi ni fan wako vizuri fresh, na picha tukapiga picha nyingi sana, picha nazo, fan wake mzuri sana na nini na nini.
Picha nyingi sana akaomba. Na picha zipo kumbe mlipiga.
Picha zipo, picha zipo ninazo.
Nakubali.
Piga picha hii inabidi iwe hivyo tufanye, mimi nakukubali bwana, sijui umeelewa? Nikamwambia basi fresh, nimeshawapata watu kadhaa, nikaongea nao vizuri, mchongo ukawa poa.
Nakubali.
Mwisho wa siku sasa mimi na group likaundwa. Nikawa director busy, nimeshampanga tuna shoot, nikaweka na verse, nikaweka na chorus kwenye ngoma ambayo tuliifanya kwa pamoja. Ambayo nilimtafuta producer alikuwa anaitwa Nashkiz. Hakutengeneza Boblim kipindi hicho. Basi yeye alirekodi kama mixing, I don't know, lakini nilimtafuta mpaka producer. Mambo yakawa vizuri. Kwenye group natoa proposal, labda producer, I mean director busy anasema kila mtu aje na idea yake ya kazi.
Okay.
Kwamba yeye scene yake iweje. Mimi nikitoa scene yangu naonekana kama najikweza. Mimi nikitoa hichi naonekana kama
Nani sasa wewe ambaye anakuona kama unajikweza?
Ni wao in general. Sijui umeelewa. Unajua wadogo zangu, sababu ni watoto wadogo kwanza sana.
Wadogo zako sasa.
Wadogo zangu wanaona kama yeye sister mbona kama anataka kuvutia nani kwake.
Upande wake.
Wamesahau mimi ndo niliwapigia simu nikawatafuta.
Okay.
Nikaweka kwenye project. Sijui umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona napiga X.
Ukaamsha.
Siwezi kukimbia afu tu wanatambaa. Unapoteza muda.
According to that story, so the reason ya Brown Sugar Queens mpaka sasa hivi hatusikii is all about wewe.
Yeah. Wewe umeanzisha, labda umeanzisha kampuni yako.
Okay.
Umekufa.
Okay.
Unafikiri kampuni inaweza ikaenda kama wewe malengo ambayo ulikuwa umetengeneza?
Hapana.
Kwa hiyo obviously mimi ndo
Kama uliacha kalana fulani pale,
uwezi yani always unajua
ukatupia kwamba bana mimi nikiondoka nyinyi hamuendelei.
Amuendelee. Mimi nimetengeneza kitu changu, nimetengeneza idea, nimekaa nikamuomba DX akatengeneza jina tukalipitisha, alafu bado nyie watoto tena mnataka kunipandia dada kichwani.
Something exclusive. Nilikuwa sifahamu kumbe idea ya Brown Sugar Queens imetokana na wewe. Wewe founder na kila kitu.
Wale wa dada imetokana na mimi ndo founder, lakini jina lililetwa na DX.
Nakubali.
Lakini mimi ndo nimewapigia wale watoto wote, hey bwana, hamna shida dada, tunakuja dada, tunakuja. Yeah.
Sawa, number to clear out everything leo ameongea Trix Tonic hapa kwenye On Air with Modoo kwenye exclusive big Exclusive kwamba Brown Sugar Queens ni zao la Trix Tonic.
Yes. Kabisa.
Na unyamwezi wote uliotokea pale ulikuwa wa kwake isipokuwa jina tu, si ndio?
Kabisa. Jina tu.
Hata mitikasi ilikuwa haijaenda vizuri akaamua ku left pia ilikuwa ni kwa sababu maalum, si ndio?
Yes.
Sawa, tumemaliza kiroho safi, si ndio?
Yeah.
Lakini kweli uli left group, si ndio?
Eh, siwezi kukimbia alafu nyie mnatembea rafiki zangu mnanikwamisha.
Uli left baada ya kuona mambo yako poa. Sawa.
Yeah.
Nakubali. Kwa hiyo ikitokea kama kuna collabo between you three guys ambao mlikuwepo Brown Sugar Queens, labda mmoja hapo akakucheki, yo, nahitaji collabo na wewe Trix. Kiroho safi unakunjua au unakunja?
Yaani kitu ambacho watu hawakijui, ukitaka mafanikio lazima ukubali mafanikio ya mwenzio. Lazima upende nani ya mwenzio. Niko fresh kabisa, waje wapige na simu, bwana dada, tunaomba tuweke kwenye project. Kuna wengine walishanicheki hapo kati, naweka kwenye mabano, wanataka niwe kwenye project zao mbili tatu. Nikamwambia fresh.
So nyinyi mnaongea wote watatu mnaongea.
Yaani tuko poa. Watu wanaosema wengine hawanijui nashangaa, maana linki zinatumwa kwenye magroup.
Watu wanajaribu kutengeneza kamsuguano.
Msitengeneze msuguano, tuko vizuri watu.
Game haitaenda kwa style hiyo.
Haiendi kwa style hiyo, tuko vizuri.
Sawa. Napiga X. But then nimesikia ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa dedicated kwako.
Yeah. Yeah.
Wakikuchana sana. Sijui kama wewe umepata nafasi ya kuzisikia, lakini mimi nimezisikia nikasema okay, I know this. Hii imeenda kwa Trix Tonic.
Okay.
Wewe umepata nafasi ya kusikia ngoma yote ambayo iko dedicated kwako, imekusema wewe?
Sijasikia jina langu.
Hujasikia jina lako, lakini kutokana na mashairi, kutokana na mashairi unavyoona kabisa this is me.
Sijasikia Trix. Eh? Hapana, siwezi kujiona this is me wakati sijatajwa pale.
Hujawahi kuambiwa na mtu kwamba yo kuna rapper fulani amekuchana kichizi?
Unajua ukiwa msanii maneno mengi yanakuja, kwa hiyo unatakiwa uwe makini kwenye kumanage maneno.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama kuna watu wanajaribu kunisema kwenye nyimbo zao, huenda pia wananikubali kwa namna tofauti tofauti, au huenda pia wanajaribu kuboost majina yao kupitia jina langu. Lakini pia nawashauri kama mtu anataka umface mtu usifanye mafumbo. Wewe andika pale Trix nini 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 ili si mziki. Mimi nitarudisha vizuri tu fresh.
Trix Tonic anasema hana beef na msanii yoyote na hawezi kutengeneza beef na msanii yoyote wa A-Town wala presenters.
Sina beef. Yeah.
Ni kweli kwamba kuna kipindi uliwadis presenters wa A-Town ukaambia kwamba oh, nyie hamna creativity nyie.
Sasa hao ndo wale watu ambao wajaribu kunitoa kwenye mfumo. Mimi sitoki kwenye mfumo. Presenter zangu kama hivi tunapiga story mbili tatu. Mimi nawapenda watu wote hao wanaoleta mambo yao, wanajaribu kunifanya nidondoke, lakini mimi sidondoki. Mimi nimejipanga.
Hiyo sio kweli, kwa hiyo huku haikutoa shit kwa presenters.
Sio kweli. No, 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 no. Sijawahi.
Nimesikia mengi sana kitaani. By the way, leo nilikuwa na Trix Tonic ameongea mengi sana, ame clear out each and everything. Kama kulikuwa kuna kitu ambacho unatamani kukisikia, alafu mimi Modoo sijakiuliza kwa Trix Tonic, huo uwanja wa Facebook na Instagram upo kwa ajili yako, si ndio?
Yeah. Chap chap.
Chap chap hapo, dondosha comment yako, lakini pia namba za simu 0621 14 34 37. Mimi nitamcheki tu bana Trix, wako kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi bana. Kuna watu wanasema hivi, ni kweli?
Yeah.
Alafu sisi tutapublish kila kitu kitakwenda poa, si ndio? Niko M Mall kwa kaka Pizza hapa. Sponsors wangu wakubwa. Ukihitaji pizza nzuri delivery mpaka mlangoni ya moto kabisa, una enjoy pizza nzuri, achana pizza za mtaani, si ndio? Ushakulaga pizza afu kaona hapa uongo hapa.
Hapana, napenda kitu kizuri. Pizza zangu nazokulaga nyingi ni za kweli.
Ukitaka pizza nzuri njoo hapa, margarita zile, Hawaiian pizza, beef pizza na vitu kama hivyo, si ndio?
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Sasa tumalizie any project soon. Mbali na tumeona sasa unapiga X, umepiga kweli X, umepiga kweli. Baada ya anapiga X, what should we expect? Maybe an EP or collab, what album au kitu gani kikubwa, something bigger very soon hapa katikati?
Watu hawajategemea hata napiga X itakuwa kitu kikubwa hivyo. Lakini this time around na surprise nyingi nikiwatajia mnaweza mkachanganyikiwa nyewe wenyewe, lakini surprise ziko nyingi.
Okay.
Mimi ndo niko full kwenye mziki this time around.
Full package.
Yeah. Lakini vitu viko vikubwa vinakuja, surprise kila siku. Yani kaeni tu mkiona wiki mbili tatu hamjamsikia Trix ana bomu anakuja nalo. Mkiona hivi na vitu vingi sana, na watu wengi wananipambania kwenye kazi zangu. Kwa hiyo vitu ni vingi vinakuja, surprise ni nyingi. Mashabiki zangu, wasanii wenzangu, niko kwa ajili ya makolabo tofauti tofauti, sina beef.
Naomba nisome message mbili ambazo zimetuma sasa hivi right now.
Nawapenda.
Ni nini siri ya urembo wa Trix Tonic? Yo, tuambie unatumia vipodozi gani? Siri ya urembo wako.
Inasa.
Yeah, Unyamwezi.
Wanataka wajue kila kitu eh?
Nataka wajue siri ya urembo wako.
Kunywa maji mengi, kumuomba Mungu sana, alafu kujiweka safi all the time, smart smart nini.
Nakubali. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, swali lingine la mwisho anasema Management ya Trix Tonic kwa Tanzania. Okay. So wale ambao wako Marekani kuna mizizi ambayo wameiweka huku Tanzania au kuna management nyingine ambayo inakumanage huku Tanzania ambayo ni tofauti na kule? Kutokana na hili swali jinsi nilivyomuelewa, anaulizia management yako upande wa Tanzania ni ipi, au ndo hao hao na mizizi mpaka huku?
Hao wana mizizi huku, lakini pia kama watataka kujua watu ambao wako nyuma yangu wengine wengi, naweza nikawataja.
Taja.
Kuna kina John B, sio umeelewa, producer Kita yule mwenyewe.
Hapa shout out, tunaona umekuja na timu nyingi kubwa sana.
Kuna Dankers, sasa Dankers Promo House. Hao ndio management wangu wakubwa ambavyo mkiona kazi zangu zinaenda, wao ndio wameshika mizizi. By the way, mimi napendwa na wauni sana mitaani.
Nakubali.
Bongo Nyo, Ololo, Ngarenaro, huko kote wananijua vizuri. Kwa hiyo hao ni watu ambao pia wananishika. Fidovato bro amenishika sana. Amenisupport sana. Kwa hiyo ni watu ambao wananishika kikamilifu Tanzania. Wako, yeah.
Okay, sawa, zile dakika zetu 40 naona ndio zinayoyoma yoyoma.
Yeah.
Wanasema ulipata tabu sana kwenye ku recording, kwenye ku direct au kwenye shooting ngoma ya Napiga X. Changamoto zilikuwa nyingi sana sana.
Ai.
Hem, tupe experience kidogo ya ngoma yako ya Napiga X wakati mna shoot ile video. Kulikuwa kuna changamoto gani kubwa ambayo hutokuja kuisahau?
Yaani changamoto zilikuwa nyingi kwa kweli. Yaani ngoma hata sioni inaenda, ina mambo mengi. Changamoto ya kwanza, wakati na rekodi scene anapiga X pale kwenye matope, yaliingia machoni bwana.
Dang.
Tope zito likaingia kwa sababu niliambiwa fanya hivi, eka nini, you know? Kwa hiyo mwisho nikasema mtaniua, sitaki tena ise.
Sitaki tena, eh.
Hivyo lakini ile emphasizing kunawa na kurudi pale. Nikaambiwa bwana hichi ni kitu chako kizuri, watu wananipa ile shavu kunisupport. Kwa hiyo mwisho siku nikaona okay, inabidi tu
Sawa, kila kitu ambacho nakiona kimeenda, changamoto zinakuwa nyingi sana. Nataka tumalize na vitu hivi vitatu, si ndio?
vitatu.
Kwanza kabisa, anything to tell your fans, hicho cha kwanza tutakigusa hapo. Lakini pili, tunataka upite kidogo mashairi kidogo, Nyamwezi sana, utiririke hapo. Wauni wanasema DM zimejaa sana kule Instagram. Masponsor wanatiririka sana. I don't wanna know about that. Sawa. Nataka tuzungumze kuhusiana na haya mawili kwanza. Before that, nataka uniambie ushawahi kufumaniwa? Have you ever fumanizi kwamba okay, wow, mimi mume wangu huyu, alafu nimekutana naye kinaumana.
Fumanizi, yani fumanizi.
Ushai? Yes or no?
Sijui nimeweza kwa kucheka.
Is it true?
Ah ah, hapana.
No. Okay, sawa. Ushawahi kuachwa kwa njia ya message like, oh, take your time?
Nani kwanza?
Hujawahi.
Hamna, sijawahi.
Ushawahi kubaniwa ile kabisa waziwazi, mtu anakwambia wa mimi sitaki kukusupport wewe, ile wazi kabisa, achana na zile nyuma ya mgongo. Ushai?
Sana.
Sana eh?
Sana. Yaani kwanza watu wajue mtu anayeonyesha mafanikio au kupewa sikio, ujue ana watu wengi wanampiga mawe. Nyingi sana, lakini mimi sasa si ndo Mpare original.
Here hoa.
Washindaze.
Nde jedi. Oa, kumbe Trix ni Mpare bana. Unyamwezi sana.
Mpare.
Nakubali. Wanasema DM zinamiminika sana, ni kweli? Kule IG, ma sponsors kama wote wana PCOG au sio?
Sana, pieces kali, eh? Inaitwa PK, Piskali.
PC ya Arusha.
PC alafu ni ya Arusha, tuna represent A Town City.
Town City.
Yeah.
Eti tunataka Trix achane kidogo. Ah, twende. Watu wanataka Trix achane kidogo. Shtua kidogo bars kadhaa.
Come again, come again.
Okay, nikupe beats.
Uko ndo kwa, yeah, uko ndo kwangu.
Okay.
Yes, baby.
Cha. Cha.
Yeah.
Cha. Cha. Cha.
Uh-huh.
Cha.
Yeah.
Cha.
Au nisichane nini, mbona mnasubiri kwa hamu?
Tupe. Okay. Uh-huh.
Nimechill na patakao like this. Hello, yeah, what's up Trix? Sorry game, kuna vitu lina miss. Please, tunaomba the fix. I'm like rapaholic, sichagui beat, weka topic, got this, mimi nafanya ionekane rice. Why this? Hii ni inspiration, somo zaidi ya tuition, sihitaji interception, yani daily celebration. Kila nikipita nacha.
Oh yeah.
Inatosha.
Unyamwezi sana.
Inatosha.
Anything to tell your fan tukimalizia?
Ah.
Fans pamoja na watu wote.